Ni bora zaidi kupambana kwa faida kizazi kijacho. Huyu ndiye Shaka Zulu aliwaambia wazungu, huku kwetu tunakula moto na tunacheza na moto. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni msimulizi wako Richard Shio, The Rich Voice. Shaka Zulu aliongoza kuanzia mwaka 1816 mpaka alipouawa na ndugu zake mwaka 1828. Huyu ni mmoja wa wafalme wa Kiafrika ambao wanapaswa kupewa heshima kubwa na kuenziwa kwa namna yake. Sijui ni kwa nini tunakisahau kizazi cha miaka 1800 mpaka 1890. Wakina Kinjikitile, wakina Menelik, Kabaka Kutesa, wakina Mnyanyembe Mkwavinyika. Hawa ndio walifungua njia ya mapambano dhidi ya mashetani ya kizungu. Shaka Zulu atakumbukwa daima. Shaka alikuwa jemedari wa vita, wavamizi walimjua vizuri tu. Shaka Zulu aliwachinja wazungu kama kuku wa kisasa, katu hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Wazungu walimfahamu vyema. Wazulu wa leo ni matokeo ya mfalme Shaka Zulu. Mara nyingine hutakiwi kupamba ili kulinda mipaka yako, unatakiwa kupambana kwa faida kizazi kijacho. Wazulu kuna wakati wanafahamika Amazulu. Kiongozi mkuu aliona mamlaka juu ya maisha ya watu wengi tunamfahamu kama Shaka Zulu, ila jina lake haswa ni Senzangakhona. Kulingana na ubora wake kiutawala, kuna ambao wanaamini kwamba hakukuwahi kuwepo na mtu kama Shaka Zulu. Shaka Zulu maana yake ni kitu ambacho kina muunganiko na nguvu ya kiroho. Shaka ina maana pia ya ukuu katika jambo fulani. Jamii ya kabila la Wazulu ni Afrika Kusini, japo pia kulingana na wingi wao wamegawanyika. Kuna ambao wanaishi Zimbabwe, Lesotho, Botswana, Malawi na Mozambiki na Swaziland. Zulu ina maana ya hali ya hewa, na kwa wao wenyewe Zulu pia ina maana ya mbinguni. Aliyelipa kabila hilo heshima ni baada ya Shaka Zulu kuingia madarakani na kuanzisha utawala uliotukuka, yani Zulu Empire. Taifa lolote lile duniani, ukitaka kujenga taifa bora lenye nguvu duniani, basi kitu cha kuzingatia ni kuhakikisha unakuwa na jeshi kubwa na lenye nguvu. Shaka Zulu alikuwa na wanajeshi zaidi ya 60,000. Katika utawala wake, Shaka alikuwa anaongoza watu zaidi ya 300,000. Kuna vitabu wanamkadiria kuwa na watu 250,000. Wazungu walipofika miaka 1795 na miaka 1800 waliamini kwamba Shaka Zulu huenda alikuwa ni mungu wa Afrika. Hawakuwahi kuwaza kama kulikuwa na empire kubwa kama ile barani Afrika. Ndiyo maana mpaka kesho kuna wazungu hawaamini kama Shaka Zulu aliwahi kuishi, bali wanaamini ni simulizi za kale kama hadithi za Adamu na Hawa. Fahamu kidogo ukuu wa Shaka Zulu barani Afrika. Wazungu walikuja Afrika wanafanya mipango yao, Afrika ikashuka chini pwa. Figisu figisu, mwanadamu hazijaanza jana. Wazungu walipoingia kwenye utawala wa mbabe Mfalme Shaka Zulu, wakaleta maneno yao.
Tumekuja kumwambia kwamba unahitaji kuokoka na kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili kumjua yeye unahitaji kubatizwa ili uwe umezaliwa upya.
Wazungu wanataka Shaka Zulu aokoke na kumfahamu Yesu. Wazungu hawakumjua vyema mtata huyu. Shaka Zulu akawaangalia akawaambia, tuna Mungu wetu tunayemwabudu, huyu ni Mungu wa Afrika. Wamishonari wakaona Mfalme Shaka Zulu hawaelewi, wakamwambia,
Mjomba, tunaomba uokoke, usipofanya hivyo utaenda motoni, maana kuna moto ahela madukani.
Mfalme akawaambia kwamba moto kwetu sio tatizo na wala hatuogopi moto, maana huku kwetu tunakula moto, tunacheza na moto, tunakalia moto. Na wakaja vijana kadhaa wakaonyesha wamishonari namna wanavyokalia moto na namna wanavyokula moto, namna wanavyocheza na moto.
Walipotaka kulazimisha, akawaambia pelekeni upumbavu wenu huko na kuwatupilia mbali. Ilikuwa mnamo mwaka 1795 mpaka miaka 1830. Kuanzia hapo sayansi ya Afrika wazungu wakaita uchawi. Katika ukuu wa Mwafrika mwanzoni mwa karne ya 19, Shaka Zulu anaipanga ngome ya Zulu na anabadili na anafanya mabadiliko makubwa katika jeshi lake na mtindo mzima wa vita. Ilikuwa ni pamoja na kuongeza idadi ya jeshi lake, kupanua ukubwa wa himaya yake. Shaka Zulu Senzangakhona hakuja duniani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Yesu, hapana, bali amezaliwa mnamo katikati ya mwezi wa 7 mwaka 1787 katika jimbo la Natali kwa Zulu. Baba yake alikuwa ni kiongozi kutoka moja ya koo ya Kizulu inayojulikana kama Senzangakhona, na mama yake alitoka koo ya Chifu Mbengi. Koo ya baba na mama yake Shaka Zulu zilikuwa koo hasimu sana zenye ugomvi wa muda mrefu. Kulingana na mila za Kizulu, uzao wa Shaka ulikuwa ni dhambi. Hata yeye mwenyewe ni dhambi kwa kuwa wazazi wake walitoka makabila mawili tofauti. Kutokana na mvutano mkali baina ya koo hizi mbili, mama na baba yake Shaka walitengana. Mama yake Shaka akalazimika kuondoka na kuelekea Elangeni, ambapo pia alitengwa na kunyanyaswa. Yaani mama huyo kuolewa katika ukoo wa kina Shaka ilikuwa ni kama laana fulani kwao. Ni kama vile leo Mwafrika kwa Mchina ama Muhindi ni balaa zito duniani. Maana huyo alivyotengwa kwao upande wa pili, hata mtoto wake Shaka mara kwa mara alipitia mateso, kutengwa, kusemwa vibaya, kutoka miongoni mwa watoto wenzio hadi watu wazima. Hivyo ndivyo ilivyo. Unajua malegend wengi huwa wanapitia katika bonde la moto. Hivyo Shaka Zulu amekulia katika maisha ya kutengwa na kukataliwa, maana ilisadikika kuwa ni haramu. Mbabe Shaka Zulu alipitia maisha ya kunyanyapaliwa hadi Shaka amekuwa mtu mzima. Alikumbuka vyema mateso ya Elangeni kwa sababu hakukubalika upande wa baba wala mama. Shaka akaamua kuwa mmoja wa watu wa koo ya Mthethwa. Mthethwa alikuwa ni mmoja ya kiongozi shupavu sana. Hivyo Shaka Zulu alikuwa mwanajeshi na mpiganaji hodari kupita maelezo katika utawala wa Mthethwa. Alivyoangalia upande wa baba aliona hakufai na hawamtaki. Alipoenda upande wa mama pia walikuwa hawamtaki. Wazee wa zamani walikuwa hawaamini katika kitanda kizai haramu. Shaka Zulu alienda kuishi katika ukoo wa Mthethwa kwa muda wa miaka 6. Alionyesha uhodari wake katika medani ya vita, ujuzi na utaalamu mkubwa wa kusuka njama za kumwingia adui, akiwa chini ya Chifu Dingiswayo wa koo ya Mthethwa. Chifu Dingiswayo alivutiwa sana na uhodari na uvumilivu wa Shaka. Shaka aliishi chini ya Dingiswayo hadi aliposikia kifo cha baba yake mzazi mwaka 1816. Wanasema mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Hakika kifo cha baba yake Shaka kilifungua sura mpya na ukurasa mpya wa Shaka Zulu. Baada ya kifo cha baba yake kupita jeshi la Chifu Dingiswayo, Shaka alitaka kupewa cheo na nafasi ya baba yake. Lakini baada ya kifo cha baba yake, Shaka aliingia madarakani. Jamaa mmoja alifahamika kama Sigujana, japo jamaa huyo alipinduliwa kwa msaada wa Dingiswayo. Shaka alifanikiwa hilo na alifanya jeshi la Zulu kuwa kubwa na lenye nguvu kuliko aliloacha baba yake. Mwanzo nilisema kwamba sifa ya himaya ama taifa lolote ni pamoja na kuwa na jeshi kubwa na hodari vitani. Kuanzia mwaka 1816 mpaka mwaka 1818 Shaka Zulu alilisuka jeshi upya. Wakati huo tayari Afrika Kusini walikuwa wamekwisha ingia wazungu tangu mwaka 1875. Itakumbukwa sana kwamba kuna aliyekuwa nyuma ya Shaka Zulu, na huyo si mwingine bali ni Dingiswayo, ambaye ndiye alisimama kama mlezi, role model wa Shaka. Aliuawa na Zwide, alilipiza kisasi na kuitoa ngome ya Ndwandwe. Hakuishia hapo tu, ulikuwa ni utamaduni wa Shaka kuyapiga makabila jirani na kuchukua mamlaka katika maeneo hayo.
Shaka Zulu aliunda ngome kubwa sana na kuunganisha koo za Kizulu, ambapo jeshi lake lilikadiriwa kuwa na watu 50,000 mpaka 60,000 pamoja na akiba ya wapambanaji 15,000. Ngome ya Shaka ilikuwa kubwa kusini mwa Afrika. Alizikamata koo zote ndani ya Afrika Kusini. Watu wengi walifanya makubwa katika hii dunia, walifanya katika umri mdogo sana hakika. Shaka Zulu akiwa katika miaka 25 alikuwa tayari anaogopwa na alikuwa anafanya mambo makubwa katika utawala wake. Ilipofika mwaka 1827, Shaka Zulu alikuwa na uwezo wa kuongoza wanajeshi 50,000 na kuvamia ngome nyingi zaidi, ambapo ni eneo lote la nchi ya Afrika Kusini hivi leo. Shaka alikuwa ni nembo ya ukuu ndani ya kabila la Isizulu. Jeshi ni kitu muhimu sana kwa ngome yoyote duniani. Ndiyo maana baadhi ya mataifa wanajenga jeshi kwanza kabla kitu chochote. Kingine kikubwa ni kuwa na ardhi kubwa, maana hapo zamani uchumi mkubwa ulikuwa ni ardhi, sio ardhi tu, bali yenye watu, rutuba, mito na kadhalika. Na kila ardhi yenyewe ili kuipata lazima uwe na jeshi kubwa lenye nguvu na mbinu. Wenyewe hawawezi kukupa hivi hivi tu ardhi yao, lazima wavamie. Basi Shaka alifanikiwa sana. Shaka alikuwa ametoa sehemu kubwa ya ardhi ndani ya Afrika Kusini, lakini ni kwa kutumia jeshi alilokuwa amelitengeneza. Shaka alizidi kuwa mkubwa kadri ya umri ulivyokuwa unazidi kusonga mbele. Alizidi kuwa mkubwa na mwiba ubavuni mwa maadui kadiri siku zilivyosonga. Jeshi lake lilisifika kwa mbinu na ukatili wa hali ya juu kwa maadui. Mama yake mzazi aliitwa Nandi alifariki mwaka 1827, kipindi ambacho Shaka Zulu alikuwa na nguvu kuliko kipindi chochote cha uongozi wake. Kifo cha mama kilimchoma sana mtima wa moyo, hasa akikumbuka mateso ya mama yake na yeye kutoka kwa watu wa Elangeni. Shaka kwa hasira aliamrisha mauaji ya watu wengi sana kwa watu wa Elangeni. Ngome aliyojenga kwa taabu akaanza kuiangusha tena. Kufanya hivyo kulimtengenezea maadui wakubwa sana ndani na nje ya familia yake. Shaka alionekana kuwa mbabe na kiongozi mwenye malengo makubwa ndani ya Zulu, hivyo maadui wengi walikuwa wanamtafuta na wengi wa maadui ni ndugu zake kutoka upande wa pili. Kulingana na baadhi ya maoni ni kwamba kuna watu waliamini kwamba Shaka alikuwa kama anachanganyikiwa. Historia inatuambia kuwa matendo ya Shaka baada ya kifo cha mama dhidi ya watu wa makabila mengine yalichangia pakubwa sana kuanguka kwake. Hatimaye Shaka Zulu akauawa mwaka 1828 na Dingane pamoja na Mhlangana, ambao ni ndugu zake wa baba mmoja. Dingane akachukua ngome ambayo ilidumu kwa miaka 50 hadi Uingereza walipovamia na kuiangusha kabisa. Shaka Zulu alikufa katika umri wa miaka 40 pekee. Kifo chake kilipelekea mpasuko mkubwa ndani ya Afrika Kusini na kupelekea kuibuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda wa miaka 20. Baadaye na vita hivyo vilifahamika kama Mfecane War, vita ambavyo vilipelekea pia baadhi ya makabila kukimbia nchi na kusambaratika maeneo mbalimbali wakiwemo Wangoni. Katika historia ya maisha ya Mwafrika ni kwamba Waafrika wa miaka ya 6000 BCE walikuwa na nguvu sana, walikuwa na umoja wa mbwa mwitu, hawakusalitiana, waliungana kulitetea bara la Afrika, na kizazi cha kwanza cha Afrika kilikuwa imara kisichotetemeshwa kirahisi. Waafrika waliendelea kuwa imara mpaka kizazi cha 9. Kizazi cha 10 cha Mwafrika ndiyo kilivamiwa na wageni. Kizazi cha 10 ndiyo kulikuwa kidhaifu sana. Hapa tunapaswa kutambua kwamba walimuua Shaka Zulu walikuwa Waafrika wenzake, tena ndugu zake. Waliomuua Lumumba walikuwa Waafrika wenzake, tena marafiki zake. Waliomuua Haile Selassie walikuwa Waafrika wenzake, ijapo kuna mikono ya wazungu. Historia ya Mwafrika itaandikwa na Waafrika na siyo wazungu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuzidi kupata simulizi zetu mbalimbali.